Hujambo popote pale ulipo na karibu kwa himizo letu kwa kiduchu tu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi ningependa tuendeleze pale tuliachia hapo jana, lakini tuvuke katika kitabu kingine, kitabu cha Wakorintho sura yake tusome sura yake ya 12 mstari wake. Niruhusu leo tusome tu mstari wa 9 kwa ajili ya muda wetu. 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Wakorintho wa pili sura 12 mstari wake wa 9. Je, maandiko yanasema vipi? Naam, naposoma pale, karibu tena zaidi. Kumbuka huyu hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Ni wapo basi ungependa tuenende pale kwa pamoja, ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba number 1 umesubscribe chini ya video hii, click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo narudia tena, click neno subscribe ambayo iko hapa chini, then ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alama ya kengele iko pale, alafu copy the link and share, niweke comment yako pale. Na kama ungependa tusemezane kwa pamoja, unahitaji la maombi au swali, maoni, nambari yangu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Naam. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 12 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba lakini akaniambia, neema yangu inatosha kwa ajili yako, maana uwezo wangu hukamilishwa zaidi katika udhaifu. Basi ni radhi kabisa kujivunia udhaifu wangu, ili uwezo wake Kristo ukae juu yangu. Naam. Mungu, nakushukuru kwa neno lako asubuhi ya leo, nasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwema, mweza wa yote. Nena nasi wakati huu, enenda pamoja nasi, maana pasipo wewe hatuwezi lolote. Baba, naomba kwamba Roho Mtakatifu nipungue, uzidi kuongezeka na nitumie upendavyo, kwa jina la Yesu, amen, amen. Naam, napoangalia katika kifungu hiki napata kutambua kwamba neema ya Mungu ndiyo twahitaji. Kuna tafsiri zingine nasema kwamba it is the grace of God that we need. You know, it comes a point in life, it comes a time ambapo basi unafika mahali ambapo unaangalia unashindwa ni vipi. Tumekuwa tukiongea kuhusu wakati wa taabu, wakati changamoto zimekuwa nyingi, what are you supposed to do? Ni lipi ambalo wastahili kufanya? Ni lipi litakusaidia? Hatua ipi itakuwezesha? Tumetambua mambo kadha wa kadha. Of course, msaada wa Mungu twahitaji. Number 2, matoleo yako it will speak for you na kadhalika. Tumepata kujua hayo kulingana na maandiko. Na jambo lingine ni kwamba ni neema ya Mungu tu ambayo inatosha. It is God's grace. You know, kuna vitu ambavyo twapitia and there is nothing we can do about it, na labda ni changamoto ambazo twapitia, na ukiangalia pahala ambapo umefika kuna venye huwezi jiondoa, na wakati ambapo huwezi jiondoa inafika mahali ambapo unasema Mungu, neema yako yanitosha tu. Kwa nini? Kwa sababu wakati ambapo unapitia hayo, wakati ambapo hauna la kufanya utoke pale, ni Mungu ameruhusu upitie pale, basi inamaanisha kwamba wakati unapopitia Mungu akupe tu neema ikutoshe. You know, kuna binti mmoja alikuwa kanisani na akafika mahali wakati wa kuolewa ukafika, akaona ndoa muoni, akapata lijamaa kule nje lina pesa, na akakuja wakajua, mke wa mchungaji akajua, wakajaribu, chair lady akajaribu kumadvise hakusikia, akampeleka kwa mke wa mchungaji akajaribu kumkataza hakusikia, akawa kichwa ngumu, akaamua kuolewa, akasema vijana wa ndugu kanisani wanioni. Na alipoenda kule akafika mahali 1 or 2 years, around 2 years down the line, alikuwa ameshapata mtoto, akawa anachapwa na mzee wake, mzee wake amerudi kwa ulevi na kadhalika, na alisema huyu ni mtu mzuri tu, hajaokoka lakini mtu mzuri, ako karibu kuokoka tu. So kule karibu kuokoka hakuokoka, so sijui, lakini basi akawa anamchapa na kadhalika. Kwa hivyo ikawa ni kilio kwake. Lakini kilichofanyika ni kwamba akaenda kwa mke wa mchungaji, akamwambia mke wa mchungaji, nifanyeje? Napigwa kwa ndoa yangu. Nafikiria huyu kwa akili yake alitarajia mke wa mchungaji amwambie aliye pamoja naye amwambie pole, toka kwa hiyo ndoa, kama anakupiga toka kwa hiyo ndoa. Lakini mke wa mchungaji naye ni wa ajabu, akasema kuna vitu zingine tunajiingiza ndani kwa kujua wenyewe. Kwa hiyo basi Mungu alipoomba, Mungu akamwelekeza tu, akamwambia dada, na kuombea neema ikutoshe, upitie yale unapitia, neema ikutoshe, usimame, usicompromise. Lakini siku moja yaja mambo yatakuwa sawa, lakini neema ikutoshe, upigwe kabisa, lakini neema ikutoshe, lakini hutauawa, utashinda, mwishowe utashinda. Wow. Yaani naangalia huyu mama ambaye anamwombea mpaka sometimes unaweza fikiria, hey, this lady is heartless. Not being heartless. Alikuwa anaomba tu akisema kuna vitu ambavyo wakati mwingine twajiingiza wenyewe, wakati mwingine twajiingiza kwa kutaka, lakini twafika mahala ambapo ni neema twahitaji.
Unajua tunajua vizuri kwamba mshahara dhambi ni mauti. Unajua ni mauti tu, lakini bado nafika mahali unaingia kwenye hiyo dhambi. Wakati utakapopata kuanza kuvuna, maana Mungu ni mwaminifu. Utavuna tu, utavuna tu ulichopanda, utavuna tu. Kwa hiyo basi unapoanza kuvuna unaanza kulia, unaanza kulia. Na unavuna kile ulichokipanda. Ulifanyia watu uovu, ukawafanyia watoto wenyewe uchawi, uganga. Ulikuwa mjakazi ukaenda ukafanyia watoto wenyewe vitendo vya ajabu ajabu. Uliajiri mjakazi pale nyumbani ukamtesa, ukamtesa kumtesa. Lakini sasa hivi unavuna tu. Kwa hivyo nikwambie, mshahara wa dhambi ni mauti. Kuna mavuno, kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Kwa hivyo umeokoka ndio, lakini mavuno ya mambo uliyofanya unayavuna tu. Ulidharau mzazi wako ukamfanyia vitendo vya ajabu ajabu, ukafikiria kwamba utabaki kijana miaka yote. Sasa hivi ndio unazeeka, unaanza kuvuna. Na hata saa zingine wengine wanavuna hata kabla wakuwe wazee. Ni kwa sababu ulifanya. Umeokoka ndio, lakini kuna vitu ambavyo ulifanya. Ulitesa mzazi wako, ulifanya madharau, ukatesa wajakazi ambao uliwaajiri pale. Kwa hivyo unavuna tu. Ndio umeokoka, lakini utavuna tu. Kile ambacho naomba ni kwamba neema ikutoshe. Kuna mambo ambayo twafika mahali si tunapitia taabu, si kwa sababu Mungu alikusudia tupitie. Kesho utapata kujua the other side, lakini tunapitia taabu kwa sababu tulipanda mbegu mbaya. Na ni kwamba neema ya Mungu yatosha. Mungu ni Mungu nyakati zote, habadiliki kamwe. Kwa hivyo neema ya Mungu ikutoshe. Kama ni uamuzi uliofanya mbaya, neema ikutoshe. Na kama si uamuzi, ni mambo unapitia, wengine walipanda, wazazi wetu na mababu zetu walipanda mbegu ambazo si sawa. Neema pia ikutoshe. Mungu akukomboe na neema ikutoshe. Mungu wa urejesho akuonekanie. Kwa hivyo asubuhi ya leo naomba kwamba neema ya Bwana ikutoshe. Kwa yote ambayo unapitia, Bwana akuonekanie. Ni neema ya Mungu tu twahitaji. Na neema ikuone popote pale ulipo. Kwa yote ambayo unapitia, naomba neema ya Bwana ikakufunike, kwamba ukapata kupitia yale ambayo unapitia, na ni kwa muda mfupi tu, na upate kupokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Ni neema tu twahitaji. Neema ikutoshe na ikufunika pote pale ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni lipi ambalo ulifanya. Of course, dawa ya dhambi ni kutubu. Enda mbele zake Mungu, mwambie Bwana nisamehe, na zaidi neema iwe juu yako kwa jina la Yesu. Amen. Kwa ajili ya muda nusu nifike pale. Labda uko pale wasema kwamba kuna mambo ulifanya, watamani Mungu akuonekanie, watamani msamaha, watamani Mungu akufunike kwa neema yake. Basi ni wakati rudi mbele zake Mungu. Ukigundua kwamba ni kitu ambacho ulifanya, ni wakati tutubu. Umeokoka lakini kuna vitu ulifanya, ni wakati tutubu mbele zake Mungu. Ama vile vile pia watamani tu kuokoka. Rudi ombi hili pamoja nami. Wewe mwenye anataka kuokoka ama kumrudia Mungu, rudi ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako wakati huu. Natubu dhambi zote na makosa. Naomba unisamehe, unifanye kuwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele, unapoliondoa kwa kitabu cha mauti. Asante Yesu kwa kunifilia msalabani, na asubuhi ya leo na wakati huu naokoka nikiamini. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpendo huyu ambaye amerudia ombi hili. Naomba kwamba Bwana msimamishe imara, mrejeshe kwa njia zako, mwelekeze kwa kanisa ambalo litakuabudu kwa roho na kweli, na zaidi mjaze kwa Roho yako Mtakatifu ambaye ndiye msaidizi wetu. Asante Bwana, maana unaweza. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Umerudia ombi hili, umeokoka, basi ni wakati tuweze kumwamini Bwana zaidi na akutende wema. Kila ambacho utafanya, sina muda wote wa kuombea hapa hewani ama kwenye mtandao huu, ila naomba hivi kwamba niandikie tu ujumbe wako chini ya video hii ama kwa nambari yangu, niandikie tu SMS ama WhatsApp, niambie kwamba naitwa so and so, nimeokoka leo, alafu nitumie pale na itakuwa vema zaidi. Nitumie pale na namba yako, niambie mimi ni so and so kutoka maeneo fulani, nimemrudia Mungu ama nimeokoka leo, na utume pale ili kwa wakati wangu nizidi kuombea, nizidi kukabidhi mbele zake Mungu, na Mungu atakutenda wema. Kwa hivyo nambari unaweza nipata nayo, unaweza andika ujumbe wako hapa chini ya video hii, lakini kando na hayo unaweza nipata kwa nambari yangu ya simu na WhatsApp ambayo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Kwa wale ambao wangependa kuwa baraka pia kwa huduma hii, wasema Victor, kunywa kikombe cha kahawa, nambari ndio hiyo hiyo 0722 24 39 49. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. And of course kama unahitaji lolote la maombi na kadhalika, waweza semezana nami kupitia kwa nambari hiyo. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. Na click notification bell iko hapo kando, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe. Haya, Mungu akutende wema, na katika yote neema ya Mungu ikufunike tu, maana neema ya Mungu ndiyo tunahitaji katika hali zote, kwa jina la Yesu, amen. Victor Mandala, subscribe. Shalom and bye bye.